Kwa majina naitwa Faraja Boniface Nemes, ni mwanafunzi wa chuo cha Sokoine, kipo Morogoro, Mazimbu. Ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza, nasoma kozi ya Bachelor Degree of Rural Development, kwa kifupi BRD. Mimi pamoja na wanafunzi wenzangu ambao tumetoka kozi moja, tumekuja leo Bagamoyo, tupo Kaole. Dhumuni la tour hii ni kuja kujifunza historia, hasa hasa ni historia. Lakini tumefika hapa tumejifunza mambo mengi sana. Tumeonyeshwa jinsi watu wa zamani walivyokuwa wanaishi, mazingira yao, jamii kiujumla, shughuli walizokuwa wanazifanya. Kama mbele yetu tunavyoona, tuliona jengo la historia ambapo tumeona vitu vingi vya zamani ambavyo waliviacha kama mitego ya samaki, mawe ambao walikuwa wanatumia kwenye shughuli za uhunzi. Pia tumeona boti ambao pia walikuwa wanatumia kwenye shughuli za uvuvi. Kwa hiyo mimi kama mwana BRD ambaye ni mwana maendeleo ya vijiji, nimeona kwamba kuna mambo mengi ambayo watu wa zamani walikuwa wanayafanya ambavyo vinahusiana na ambapo jamii ya sasa hivi ambapo pia wanavifanya, kama uvuvi ambapo mpaka sasa hivi tunafanya uvuvi. Kuna watu wanafua vyuma ambapo mpaka sasa hivi vyuma vinatumika kwenye jamii, kama watu wanatengeneza majembe kwa ajili ya kulima, kuna mashoka. Pia tumeona watu walikuwa wanafanya biashara. Kuna biashara pia ambazo watu wa zamani walikuwa wanafanya ambapo mpaka sasa hivi tunafanya. Ambacho kimebadilika tu sasa hivi ni tuna teknolojia ambayo inatuwezesha tufanye mambo mengi zaidi, sio kama watu wa zamani. Kwa hiyo mimi kama kijana nimeshukuru kwa chuo changu na kozi yangu kwa kutupa fursa hii kuja kutembelea mazingira hapa kwa ujumla. Tumejifunza mambo mengi. Pia mimi kama kijana siwezi nikaondoka hivi hivi. Kuna funzo nimelipata ambapo nitaenda kutumia huko kwenye mazingira yangu, kwamba sio kwamba watu wa zamani walikuwa tu wanakaa bila kufanya kitu shughuli yoyote. Mimi kama kijana inabidi nijishughulishe ili nilete maendeleo chanya kwenye jamii yangu.